Wewe unapendwa na Mungu. La kwanza, unapendwa na Mungu. Na Mungu anataka akubariki sana. Nianze na hili. Mungu anataka akubariki sana. Sana.
Amina.
Sana. Afu you are a businessman mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfanya biashara mkubwa sana. Ila Mungu ananiambia sasa majira haya, la kwanza, kuna baadhi ya kampani ambazo Mungu akupe neema ukae nazo mbali, kwa sababu kuna wengine they are not like you. Kuna kampani nyingine zinatumia mambo mengine katika ulimwengu wa roho. Unanisikia?
Amina.
Mambo mengine. Sawa. Lakini kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia kwenye mambo ya afya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanyia. Akikufanyia hicho kitu, naamini roho yako itamwamini Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida.
Amina.
Naamini Mungu. Mungu aliyeumba hili jua unaoliona, Yesu Kristo huyu hapa, huyu aliyeumba hili jua unaoliona hili, anaenda kufanyia kitu, na kupitia hiyo kitu najua ndio hiyo itakupelekea wewe umwamini Mungu baada ya kutenda hilo jambo.
Amina.
Hiyo itapelekea wewe utasema sasa nasadiki there is God, kuna Mungu. Ila kitu ambacho nakiona kwako, Mungu anapenda maisha yako sana, na hataki uje kugusa kwenye madhabahu nyingine hizi mbaya, hizi madhabahu nyingine.
Amina.
Niongee kwa tafsiri hii hapa. Mungu anaweza kukufanya ukazunguka kutatua mambo mengine kwenye madhabahu nyingine afu ukashindwa, akataka utatue kwenye madhabahu yake alafu likafanikiwa. Lengo kubwa akuvute kwake. Unanisikia? Na naenda kukuombea hapa. Mimi siombagi, nasema tena kwa jeuri kwa sababu na Yesu yuko hapa. Siombagi mtu, sikuombei mimi uwe na nafuu, na kuombea Mungu akusurprise. Na neema, umezaa watoto ambao wana neema kubwa. Sasa unahitaji utembee na Mungu ili pia watoto wawe salama.
Amina.
Sijui kama unajua hiyo kitu.
Hapana, sijajua.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mmoja hivi alikuja hapa, najua ndio wa kwako bila shaka. Wangapi? Kuna mtoto mmoja hivi ni mweupe, nilimuona hapa ana neema, nikataja. Mimi nataja bila, si una rekodi, nataja bila wazi, bila kuficha vingine hivi. Yule mtoto nikasema ana neema ya kufanya kazi kwenye ofisi ya waziri. Unasikia? Sisemi kwa kubahatisha, wala simpambi ili mamake afurahi au sijui ndugu zake wafurahi. Unanisikia? Nasema vitu ambavyo vinaenda kufanya nini? Kutokea. Na tunasema mapema ili ngoma ikitii watu watakuja. Siku hizi teknolojia hii ukidanganya inakuonyesha. Unanisikia? Itaonyesha. Kwa wakati haya yanatokea, one day utaikumbuka hii madhabahu.
Amina.
Yani sikuambii nikufurahishe, ila kwenye hayo mengine kuna jambo Bwana anafanya. Nimeongea kwa tafsida tu na siwezi kuongea kwa wazi. Sio kila kitu cha wazi, hakuna adabu mbaya kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema haya maneno, sema Bwana Yesu Kristo, kwenye madhabahu hii unanikumbuka, unanikumbuka, unanikumbuka.
Kumbuka kwenye madhabahu hii unanikumbuka, unanikumbuka, unanikumbuka.
Kuna jambo jema linaenda kuchipuka kwenye afya yangu.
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 Ninaomba neema yako, naomba rehema zako ziniinue sasa.
Ninaomba neema yako, naomba rehema ziniinue sasa.
Kuanzia majira haya naongea, neema yako inisaidie sasa.
Kuanzia majira haya naomba neema yako inisaidie.